Kwa jina ninaitwa Tapita Tuvana Solomon, ni afisa kilimo, mifugo na uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Kwa leo tupo katika mradi ambao kwa jina unafahamika kama AID, lakini uko chini ya ufadhili wa AGRA na unahusisha wadau mbalimbali katika uwezeshaji wa mradi huu. Kunahusisha watu wa Nyakitonto Youth Development Group ambao hao watahusika na swala la ugani kuanzia mambo ya kilimo mpaka uzalishaji. Lakini kuna kampuni ya Leucodia ambao Leucodia wao watahusika na swala la matumizi ya pembejeo, kuhakikisha kwamba tunaposema ugani uende vizuri au kilimo kiende vizuri kinahitaji matumizi ya pembejeo. Kwa hiyo Leucodia ataingia katikati kuhakikisha kwamba walengwa wanapata, anawaunganisha na wauza pembejeo ili waweze kupata pembejeo kulingana na mahitaji ya mazao ambayo yanalima. Lakini pia yuko mwingine ambaye anaitwa Speak Agro ambaye yeye anahusika na mambo ya marketing, mambo ya masoko, kwamba wakulima wamezalisha na wamepata ziada, sasa hiyo ziada inauzwa wapi? Kwa hiyo anawaunganisha wakulima pamoja na masoko. Kwa hiyo hayo makampuni matatu au magrupu matatu ya wawezeshaji ndio ambao watahusika kwa pamoja kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda vizuri na ni chini ya ufadhili wa AGRA kama nilivyosema. Katika wilaya yetu ya Missenyi, hii ni awamu ya pili ya mradi. Tulikuwa na awamu ya kwanza ya mradi chini ya ufadhili wa AGRA ambao walianza mwaka 2017 mpaka 2020. Lakini baada ya hapo sasa tumepata hii awamu ya pili ambao wanaeleza kwa sasa hivi ni kama wanakuja kufanya feasibility study au kuona hali halisi ikoje kwenye maandalizi ya mradi ambao unategemewa kuanza rasmi 2024 mpaka 27. Pale itakapokuwa watakuwa wamejua gap ni nini, vitu gani vinatakiwa, na mwisho wa siku sasa watavitekeleza, wataviingiza katika mradi ambao utatekelezwa kuanzia 24 mpaka 27. Katika halmashauri ya wilaya Missenyi, mradi huu utatekelezwa katika vijiji vitano. Na hivyo vijiji ni Gayaza, ni Byamtemba, ni Gablanga, Kyaka pamoja na Mushasha. Kwa hiyo kwa maana hiyo kutakuwa na kata nne ambazo zitahusika: kata ya Nsunga, kata ya Kasambia, kata ya Kyaka na kata ya Mushasha, kwa maana jumla ya kata nne. Na walengwa ambao kwa sasa hivi tunawatolea mafunzo ni hawa wakulima wawezeshaji tunaita VBA. Tutakuwa na VBA 90 ambao tutashirikiana pamoja, kwa maana kwamba wataalam wakishirikiana na hao wataalamu wasaidizi au wakulima wawezeshaji, ili tuweze kushirikiana katika kuhakikisha kwamba huu ujumbe unaotakiwa kufika kwa wakulima unafika, lakini pia na zile kanuni wanazotakiwa kuzifuata kwenye uzalishaji zinafanyika, ili mwisho wa siku lengo kubwa ni kuweza kuongeza uzalishaji kwa eneo ambao tunaita ni tija, lakini pia tuweze kuongeza uzalishaji kwa ujumla wake, kwa maana production. Tija ikiwa ni productivity, lakini production kwa maana kuongezaji wa uzalishaji kwa ujumla wake. Lakini mwisho wa siku tukizalisha vya kutosha, tutakuwa tuna usalama wa chakula, lakini lazima tutapata ziada kama tukizalisha kwa tija. Tukipata ziada tuweze kuiuza katika masoko ambayo ni sahihi, tuweze kupata kipato sahihi. Kwa hiyo tuwe na usalama pia wa kipato, kwa maana kuinua uchumi wa mtu, na mwisho wa siku tutakuwa tumeboresha kipato na afya ya huyu mkulima ambaye ndiye mlengo wetu mkuu. Katika programu hii mazao ya kipaumbele ni matatu. Kuna zao la mahindi, zao la maharage, lakini tumeongeza na zao la kinganjaa ambalo ni zao la muhogo. Kwa hiyo tutaangalia hayo mazao matatu: mahindi, maharage na muhogo. Awali katika AGRA 1, AGRA 1 tulikuwa tumejikita zaidi kwenye mahindi na maharage. Lakini baada ya kuona mabadiliko ya tabia ya nchi, tukaona inatupasa kuongeza na zao la kinganjaa ambalo ni hili la muhogo. Wadau walioalikwa hapa kwa siku hii ya leo, kama tulivyosema, ni wawezeshaji wa ngazi ya jamii. Tumechukua wawezeshaji wa ngazi ya jamii ambao wanachanganyika. Wengine ni wale ambao ni wakulima wazuri, wengine ni wale ambao wanahusika na uuzaji wa pembejeo lakini katika ngazi za chini, lakini wengine pia tumeona ni wale ambao wanatoka kwenye vyama mbalimbali, vingine vya AMCOS, vingine vya SACCOS, lakini zinazohusika na kilimo. Lakini pia wapo wasindikaji, wale ambao wanahusika na kuongeza thamani ya yale mazao mbalimbali. Kwa hiyo tulichanganya kwa ujumla wake ndio tukapata hao wawezeshaji wa jamii 90.
Kwa majina naitwa Jackson Lumbagi, natokea taasisi ya Lukodia. Taasisi ya Lukodia makao makuu yake yako Songea, lakini pia tuna ofisi jijini Kigoma. Kwa sasa tuko Kagera tunatekeleza mradi wa AID. Ni mradi ambao unawezesha upatikanaji Kwa pembejeo bora za kilimo, lakini na masoko ya mazao ya wakulima. Na huu mradi unatekelezwa katika mikoa minne: mkoa wa Rukwa, Katavi, Kigoma na Kagera. Na kwenye mikoa hii yote, kwenye mikoa ya Rukwa na Katavi, tuko tunafanya kazi na Baraza la Kilimo Tanzania kwa maana ACT pamoja na wenzetu wa ACT. Watu wa ACT, Baraza la Kilimo Tanzania, wao wanashughulikia swala la kutoa elimu ya ugani kwa wakulima, jinsi gani ya kufuata kanuni bora za kilimo na matumizi bora pembejeo za kilimo. Na wenzetu wa Speak Agro wao wamesimamia kwenye masuala mazima ya mazao, masoko ya mazao ya wakulima. Kwa maana kwamba matumizi ya pembejeo bora yanapoongezeka na uzalishaji unaongezeka. Hivyo tunaangalia kile cha ziada kitakwenda wapi. Hivyo wenzetu wa Speak Agro wanatafutia masoko wakulima wetu pamoja na wachakataji wa hayo mazao. Lakini kwa ukanda wa Kigoma na Kagera tunafanya kazi na Speak pamoja na Nyakitonto Youth for Development Tanzania, kwa kifupi NYDT. Kwa ukanda wa huku Kigoma na Kagera, wenzetu wa Nyakitonto wao wako katika kutoa elimu ya ugani na kuwaeleza matumizi bora ya hizo pembejeo bora za kilimo, lakini na watu wa Speak Agro bado wameendelea kusimamia kwenye masuala mazima ya masoko. Sisi watu wa Rukodia tuko tunafanya kazi na wauzaji wa pembejeo za kilimo na kufanya kuwaunganisha kuwa na mahusiano ya kibiashara kati ya wauzaji wadogo wale wa vijijini pamoja na wauzaji wakubwa, na hii inasababisha kuongeza upatikanaji wa pembejeo bora za kilimo hata kule kijijini ambako hakuna maduka ambayo yapo yanafanya hizo shughuli. Kwa hiyo kwa sasa tuko Kagera, tuko katika wilaya ya Missenyi hapa, tunatoa mafunzo kwa wakulima viongozi wasiopungua 90 kwa malengo kwamba kile wanachokipata, elimu wanaoipata wao basi waipeleke kule vijijini kuwafikishia wakulima na kuwafundisha jinsi gani matumizi bora pembejeo za kilimo, lakini kama wanahitaji zipatikane sehemu gani. Kwa hiyo hii itasaidia kuongeza kasi ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo, lakini kuongeza tija katika uzalishaji wao na hatimaye kuongeza kuwa na uhakika wa chakula na kile cha ziada kwenda kuuza kupitia kwa wenzetu wanaosimamia masoko, watu wa Speak Agro. Na mradi wetu umejikita zaidi kwenye mazao matatu, na tunachukua mazao mengi lakini tunaangalia na ukanda. Kwa mfano tukiangalia kule Rukwa na Katavi wanalima mpunga. Kwa hiyo kule tuna mpunga, tuna mahindi, tuna maharage pamoja na soybean. Lakini kwa ukanda wa Kigoma na Kagera pia tunatoa elimu kwa mazao yote, lakini tumesimamia zaidi kwenye mahindi, maharage na mihogo kwa sababu hayo ndio mazao makuu ya chakula na biashara kwa ukanda huu. Hivyo tumesimamia zaidi na tunakazia sana kwenye hayo mazao kwa sababu jamii kubwa, wakulima wengi wanategemea hayo mazao kwa sababu ya chakula, lakini kwa sababu ya zao la kibiashara. Kwa maana wakiongeza uzalishaji watakuwa na uhakika wa chakula, lakini pia watajikwamua kiuchumi kulingana na yale mazao wanafanya kibiashara.
Naitwa Ramadhani Joel Kembanyi, meneja shirika la Nyakitonto Youth for Development Tanzania. Tuko hapa halmashauri ya wilaya ya Missenyi kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kilimo ambao kwa kweli tunashirikiana na idara ya kilimo, bwana shamba, wakulima wawezeshaji kuweza kumfikia mkulima mmoja mmoja kwenye vijiji ambavyo tunatekeleza shughuli za kilimo. Katika programu ya kilimo tunashirikiana na idara ya kilimo, idara ya lishe pamoja na mabwana shamba kwenye ngazi za vijiji. Na kwa wilaya ya Missenyi tutatekeleza mradi huu na VBA 90 ambao kila VBA au kila mkulima mwezeshaji anaenda kuwafikia wakulima 100 mpaka 150. Kwa tuna imani italeta impact kubwa sana kwenye kilimo cha maharage, kwenye kilimo cha mahindi, kwenye kilimo cha muhogo kwa ajili ya kuongeza tija ya uzalishaji, lakini pia wakulima hawa wafanye kilimo bora. Tunatekeleza mradi wa kilimo katika mkoa wa Kagera, na katika mkoa wa Kagera tunafanya kazi na halmashauri 5, yani halmashauri ya Missenyi, Kyerwa, Karagwe, Biharamulo pamoja na Muleba. Pia tunafanya kazi za hizi katika vijiji 25, kwa maana ya kwamba Missenyi vijiji 5, Karagwe vijiji 5, Muleba vijiji 5, Kyerwa vijiji 5, Muleba vijiji 5 na Biharamulo vijiji 5. Kwa tunafanya kazi na wakulima wawezeshaji, kila kijiji wakulima wawezeshaji 18, na kila mkulima mwezeshaji mmoja anawafikia wakulima 100 mpaka 150 katika kilimo na teknolojia za kilimo cha mahindi, maharage na muhogo. Tuna imani programu hii italeta tija kubwa sana katika uzalishaji, lakini pia katika upatikanaji wa pembejeo za kilimo pamoja na masoko.
Kwa leo tuko katika halmashauri ya wilaya ya Missenyi na hapa tunaendesha mafunzo kwa wakulima wawezeshaji 90. Mafunzo ya teknolojia za kilimo cha mahindi, teknolojia za kilimo cha maharage, teknolojia za kilimo cha muhogo, na kikubwa zaidi baada ya hapa ni kwenda kuanzisha mashamba ya kujifunza, mashamba ya kujifunzia ya uzalishaji wa mazao haya, lakini pia uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya kuchochea mnyororo mzima wa kilimo kwa halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Kuna muhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu, hasa kwenye kilimo cha mahindi kwa sababu atapata ugali. Kuna kilimo cha maharage kwa sababu atapata mboga, atapata vitamini, lakini pia ni muhimu sana kulima zao la muhogo kama zao la kibiashara. Na ni muhimu sana kwa wilaya ya Missenyi ambayo imebobea katika kilimo cha ndizi pamoja na kahawa kuweza kuingia pia kwenye uzalishaji wa mazao haya, maana sasa mahindi, maharage na muhogo kwa Missenyi ni biashara kubwa sana. Tumewajumuisha watu wa idara ya lishe kwa sababu ya muhimu mkubwa sana katika kuchochea kuenea kwa mazao lishe, maharage lishe, mahindi lishe ambayo yataweza kutumika kwa kupambana na utapiamlo katika halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Lakini kikubwa zaidi ni shuleni, watoto wetu wanaoenda kusoma shuleni kuanzia darasa la kwanza, chekechea mpaka darasa la saba mpaka form 4, ili kuboresha mlo kamili wa mtoto ambaye yuko shuleni, lakini pia anaporudi kwenye kaya.
Kwa majina naitwa Gideon Mchau, natoka kampuni ya Speak Agro ambayo ni mdau mtekelezaji katika huu mradi wa AIDI ambao unafadhiliwa na AGRA. Kwa ujumla taasisi yetu ya Speak Agro au Southern Peak Agriculture tunafanya shughuli ya masoko. Tunawasaidia wakulima pamoja na wadau mbalimbali kwenye mnyororo mzima wa mazao tunayoshughulika nayo katika kuhakikisha kwamba wanapata masoko mbalimbali na hasa masoko ya ndani na masoko ya nje. Shughuli kubwa ambayo tunaifanya ni kwanza kuwatambua wale wadau, na tukishawatambua tunaona namna gani ambako tuna link moja kwa moja na zile taasisi za wakulima waweze kufanya biashara ya mazao wanayolima wakulima. Kwenye semina hii tumekuja kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali. Mafunzo ya kwanza ni namna wanaweza tukawapatia huduma ya masoko, na mada ya pili tunaangalia swala la namna ya kuhifadhi mazao baada ya kuvuna, kwa sababu hii ni eneo ambalo ni muhimu sana. Mazao yakihifadhiwa vizuri, basi hata wakati wa kuuza inakuwa ni rahisi kuweza kuuza. Kwa hiyo kwenye mradi huu au kwenye semina hii tunatoa mada hizo kubwa mbili, namna wao wanaweza kupata masoko na namna ambao wanaweza kutunza mazao yao baada ya kuvuna. Kwenye namna ambao wanaweza kupata masoko, tuna namna kuu mbili tunaweza tukafanya. Ya kwanza ni kufanya ile tunaita collective marketing au wakulima kukusanya mazao yao na kuuza kwa pamoja. Hii inawezekana kwa maeneo ambayo tayari yana taasisi za wakulima kama ni AMCOS, kama ni association au vikundi vya wakulima. Basi tunawashauri, tunawaelekeza namna ya kukusanya mazao yao kwa pamoja na kuweza kumuunganisha na mnunuzi ambaye atakuja kuyachukua kwenye maeneo ya uzalishaji. Na eneo la pili, kwenye maeneo ambayo hakuna sehemu ya kuhifadhia mazao, basi namna gani wanafanya uuzaji wa mazao yao kwa kupitia tunaita kama gulio, kwamba wanakubaliana kila basi siku ya Jumanne wakulima wanahamasishana, kila mmoja anaweza kujua na kiasi gani, basi kile kiasi chote kwa ujumla wao ndio ule mnunuzi sasa anakuja kuchukua pale ambako watakuwa wamekubaliana na wale wana kikundi kuyakusanya, aje ayakague na kuyachukua siku baada ya kuwalipia. Na kwa upande wa post harvest management au kuhifadhi mazao baada ya kuvuna, moja, namna gani kwanza wavune wakati gani, kwa sababu kuna tendency ya wakulima kuvuna mazao yao yakiwa bado hayajakomaa vizuri au hayajakauka vizuri. Matokeo yake yanaweza kuwa na sumu kuvu Na ikiwa na sumu kuvu maanake hayafai kwenye soko lolote, iwe ni soko la chakula au chakula cha mifugo, mazao yanakuwa hayafai kwenye hivyo. Kwa hiyo tunawaelekeza namna gani wakulima waweze kuvuna pale ambapo wanastahili kuyavuna na kuhakikisha kwamba yanakauka kwa wakati, wanaweka kwenye madaraja na kuhifadhi kwa kutumia teknolojia mbalimbali za uhifadhi ili kama wanasubiria bei basi waweze kuhifadhi ikiwa katika hali salama na ikiwa katika ubora ambao wametoka nao shambani. Hii inapelekea sasa wao kuweza kupata bei nzuri na kadhalika. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni swala la mitaji vile vile. Tunawasaidia wakulima na vyama vya wakulima pamoja na wadau wengine kuhakikisha kwamba wanaweza kuongeza mitaji ya uzalishaji kwenye maeneo yao. Hii ni kwa kuunganisha na taasisi mbalimbali zinazotoa mikopo kwa ajili ya kupata kuongeza mitaji yao. Hii tunakwenda kwenye vikundi, kwenye AMCOS au hata wale wanunuzi wakubwa ambao labda wana upungufu wa mitaji, ili wale wanapoenda kununua kwa wakulima wasiwakope wakulima, waende walipe cash, wachukue mzigo ili mkulima abaki na hela zake na yeye aweze kwenda kule anaweza kupeleka mazao yake. Kwa ufupi, hayo ndio ambayo kama Speak Agro tunatekeleza katika mradi huu.
Kwa majina naitwa Faustina Godwin, afisa lishe wilaya ya Missenyi. Leo tumekuwa hapa Kivulini tukiwa na mafunzo juu ya uzalishaji wa mazao ambayo yameongezewa virutubisho. Kwa upande wa kilimo hichi, faida zake ni nyingi, lakini nitazungumzia kwa uchache kidogo kwenye eneo la lishe, ambapo tunakuwa kipindi hiki tunakabiliana na changamoto nyingi za masuala ya udumavu, ukondefu, masuala ya upungufu wa vitamini katika miili yetu. Mazao haya kwa kuwa yameongezewa virutubisho vya ziada, hivyo yatapelekea watumiaji kukabiliana na hizi changamoto za kilishe ambazo zipo katika wilaya yetu kwa sasa.
Kwa jina naitwa Marcelina Sidas Magezi, mkulima msindikaji, niko wilaya ya Missenyi, kata Kasambya. Nasindika unga wa maharage lishe aina ya Jessica, nasindika mahindi lishe, nasindika unga wa muhogo na viazi lishe. Na hapa tumealikwa kwenye semina hii ili tupate mafunzo ya kilimo bora cha maharage lishe na mahindi lishe na miogo. Tuko hapa Kivulini, hapa wilaya ya Missenyi kwa ajili ya kupata mafunzo, twende tulime mashamba darasa, tuwafundishe watu wengine, pia tulime mashamba ili tuvune kwa tija, tupate chakula cha kutosha na tupate lishe bora. Kwa siku ya leo tumenufaika, tumejua ununuzi wa mbegu bora, kutumia mbolea. Kwa kweli tumenufaika na masomo mengi ambayo wamefundisha na tumeelewa, tutaenda kuwafundisha wanavikundi wenzetu na majirani pia, ili watu wazalishe kwa tija, pia wawe na chakula cha kutosha.
Mimi kwa majina naitwa Pensia Rogati, ni afisa kilimo kata ya Kasambya, wilaya ya Missenyi, mkoa wa Kagera. Leo nimekuwa hapa kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo. Kupitia mafunzo haya niliyoyapata yatatuwezesha mimi na wakulima ambao ni wadau wamehudhuria mafunzo haya kwenye kata yangu. Mimi ni wakulima 18, wametoka kwenye vijiji vitatu ambavyo ni Kakindo, Mabuye na Gabranga. Kwa hiyo katika vijiji hivyo vyote vitatu nina imani kwamba kila mkulima ataweza kupeleka uzoefu alioupata kupitia mradi huu na kuweza kuwaelimisha wakulima zaidi ili waweze kupiga hatua kupitia yeye ambaye wamefaidika na mafunzo haya ya uzalishaji wa mbegu bora, kilimo bora na kilimo biashara. Kweli kupitia mafunzo haya nina uhakika kwamba wakulima wataweza kubadilika kutoka katika kilimo cha mazoea na kwenda katika kilimo chenye tija, hasa hasa kilimo biashara.
Kwa majina naitwa Bwana Evans Theonest Kamgisha, natokea kata Mshasha, kijiji Mshasha. Vile vile mimi ni mkulima wa kulima mazao mbalimbali kama maharage, mahindi, na ndizi, miogo pamoja na magimbi. Kutokana na darasa ambalo nimeweza kulipata leo, nimeweza kujifunza kwamba tunapokuwa tunaenda kulima, kwanza tunatakiwa kuandaa shamba mapema, alafu kitu cha pili tunatakiwa kuangalia ni mbegu gani ambayo tunaenda kuipanda. Pia Tunaanzia kwenye masoko, kutafuta soko kabla haujapanda ili kusudi ujue ni mbegu gani soko inahitaji. Alafu pia unatakiwa kupanda mbegu kwa jinsi inavyohitajika. Alafu tena vile vile unatakiwa kuipatia mbolea kwa wakati unaohitajika. Vile vile unatakiwa kuvuna kwa wakati unaohitajika, na ukishavuna pia unahitajika kuitunza kwenye mifuko ambayo itasababisha wadudu wasiweze kushambulia kwa haraka. Na hapo hapo unapokuwa umeitunza ndo unaanza kutafuta soko ili kusudi uweze kuuza. Baada ya kupata mafunzo haya ninatarajia kwenda kuyafanyia kazi, halafu tena vile vile pia kuweza kupatia wenzangu katika jamii ambayo imenizunguka wote kiujumla ambao ni wakulima, nikaweze kuwapatia hiyo elimu. Halafu tena vile vile na nategemea hata mimi mwenyewe kuvuna kutoka kwenye hatua ambayo nilikuwa ninavuna kuanzia kipindi cha nyuma sijapata hii elimu, ili kusudi kuona ninavuna kiasi kikubwa kuliko nyuma.
Kwa jina anaitwa Mlokozi Salvatori Koroneli, ni mkulima mzalishaji wa mbegu kutoka kijiji cha Kenya na wilaya Misenyi mkoani Kagera. Mimi kwa siku ya leo kuna mafunzo kwa vijana ambao siku zijazo watashiriki uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo mimi na wenzangu tukiwa wanne tumekuja kwa ajili ya kutoa mafunzo au ushuhuda wa matokeo ya uzalishaji wa mbegu na manufaa yanayotokana na uzalishaji wa mbegu. Kwa siku za nyuma nilikuwa mkulima wa kawaida anayezalisha zao la maharage. Lakini baada ya kuchukua mafunzo kupitia chuo cha utafiti Maruku kwa siku 14 nilibahatiwa kupata elimu ya uzalishaji wa mbegu za maharage aina ya Uyole njano. Lakini baada ya mafunzo hayo niliweza kugundua kwamba siku za nyuma kitu ambacho nilikuwa nakitumia, nilikuwa naingia shambani ninapanda nafaka baada ya kupanda mbegu. Matokeo yake kwa eka nilikuwa natoka shambani nikiwa na gunia 3 hadi 4 za maharage. Lakini baada ya kuingia katika uzalishaji wa mbegu, kupanda mbegu bora na kufuata kanuni zote za kilimo na kuandaa mpango biashara wa kilimo cha maharage, nilitoka kwenye uzalishaji wa kilo 400 gunia 3 hadi kilo 1200 kwa ekari moja. Hiyo hali ilinivutia sana mpaka nikafikia hatua ya kuwashawishi wakulima wenzangu kwamba tuachane na kilimo cha mazoea, kupanda shambani nafaka, tuwe tunapanda mbegu bora. Lakini walijionea wenyewe kile kilichopatikana kutoka kwenye ekari moja ambayo nimelima kitaalamu na kufuata kanuni zote za kilimo. Watu walibadilika wakajiunga na kilimo biashara cha maharage. Lakini hatukuishia hapo, tukahamasisha zaidi mpaka tukatengeneza vikundi vya wakulima wa zao la maharage na mazao mbalimbali, tukaanzisha AMCOS. Mpaka sasa hivi tuna miaka 4 tumeanzisha hiyo AMCOS. Tunauza maharage yetu kwa pamoja, tunauza mahindi kwa pamoja, tunauza na kahawa kwa pamoja, na tumeshasajiliwa ngazi ya taifa. Kwa hiyo wakulima wameondokana na ile hali ya zamani, wakati mazao yetu tulipokuwa tunapima kwa madebe na tunanyonywa na wale walanguzi. Kwa hiyo sasa hivi tunauza kwa mzani, tena mzani wa digital ambao serikali kupitia chama chetu cha ushirika, chama kikuu KCU, kinasimamia mfumo mzima wa ushirika katika kijiji chetu cha Kenya na wilaya ya Misenyi.